Huyu ni Betha John. Betha John amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 1996 katika hospitali ya Kitete iliyoko manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Kidato cha kwanza masomo yake alijiunga na shule inaitwa Queen of Peace Girls Secondary School iliyoko mjini Nzega katika mkoa huo wa Tabora. Baada ya hii ni kati ya mwaka 2011 mpaka 2014 alifaulu akafanikiwa kujiunga na kidato cha masomo ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya Kazima Sekondari. Hii ni kati ya mwaka 2015 mpaka 2017, akisomea tahasusi ya HGE kwa maana.
Kwenda safari.
Mimi nilipoangalia kwenye nani, nilikuwa na simu siku yenyewe, kuna mwalimu akanipigia simu akaniambia, "Mdogo wangu umechaguliwa Tabora, umerudishwa tena Tabora na shule yenyewe umechaguliwa Kazima." Kusema ukweli sikufurahi kwa maana O level nimesoma Kazima, japo ni wilaya, nimesoma nani Tabora, japo ni wilaya Nzega. Na advance tena Tabora. Na pia naishi Tabora, japo naishi wilaya Nzega. Kweli yani kusema kweli sikufurahi, maana kuna my best friend yeye alichaguliwa Mbeya Loleza. I wish ningechaguliwa naye kule Loleza, lakini basi mimi nilipochaguliwa huku, yani kusema kweli sikufurahi kabisa yani. Pia Kazima nilikuwa naifahamu tangu siku nyingi. Yani nilikuwa naifahamu jinsi ilivyo, kwa hiyo watu walikuwa wanasema hawaperform vizuri, lakini nilipofika hapa, nilipoona mazingira ya hapa, tukasomea matokeo ya advance wana perform vizuri. Pia nikakuta hapa kuna walimu wa masomo yangu, hasa economics, kuna walimu wa kutosha. Nikaamua tu nipotezee kwa kweli. Nilipoona hivi ile nikafurahi. Hata niliporudi likizo mwezi ile likizo ya mwezi wa 9, nikaambia kweli nimefurahi. Japo nilichaguliwa Kazima sikufurahi, lakini sasa hivi nimefurahi maana kuna walimu wa kutosha advance, sasa masomo ya economics.
Akiwa darasani ni mtu ambaye ana tabia njema, tabia ya kusoma, utulivu darasani, kumsikiliza mwalimu, kushirikiana na wenzake, lakini pia kufuata ratiba ile ya kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku ule wanaposoma hadi usiku kwenye mida ya saa.
Siku ya kwanza kuingia darasani. Kwanza siku ya kwanza kuingia darasani, nilipoingia darasani nikakuta darasa lina watu wachache, maana HG tupo wachache. Kuangalia hivi boys walikuwepo, maana mimi nimesoma shule za single sex. Kusema kweli nilikuwa yani naogopa sana. Yani muda wote nilikuwa nakaa kimya. Wakija boys kuongea na mimi yani nilikuwa naogopa. Yani nilikuwa kama vile mtoto yani nilikuwa naogopa kusema kweli. Nakumbuka tumekuta walimu wa field walikuwepo. Mwalimu siku ya kwanza nimefika kuingia darasani akaingia mwalimu wa BAM, atufundisha BAM. Katufundisha pale. Siku hiyo nimefika akatoa testi. Kusema kweli alipotoa testi, marks nilizopata kwa kweli zilikuwa yani haziridhishi kabisa. Japo ndio ilikuwa siku ya kwanza kabisa kufika na mwalimu anatoa testi. Yaani marks nilizopata kusema kweli nilipata 32. Na ukizingatia wenzangu japo walikuwa wamesoma muda wa wiki moja, walijitahidi, lakini japo wengine niliwazidi kidogo.
Kiukweli Betha ni mtu ambaye ni mkimya, ni mpole, lakini pia huwa hapendi kuzungumza na watu wengi.
Mara nyingi amekuwa akiwa na marafiki wawili au watatu. Si mtu ambaye anapenda sana kuzungumza na watu wengine, hususa mabinti, huwa hapendi kushirikiana nao sana. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kusoma na ambaye anajitahidi kiukweli akishirikiana na wanafunzi lakini pia na walimu kuhakikisha kwamba elimu yake inasonga mbele.
Yes. Forms or types of economic planning. Consumer is not the types or forms of economic planning. Another one? Yes. Yes. Partial planning. Another?
Comprehensive.
Comprehensive. Comprehensive what? Comprehensive planning. Comprehensive planning. Partial what? Partial planning. Partial planning. And directive planning. There is directive planning, but also centralized planning. Centralized planning, decentralized planning. What is comprehensive planning? What is comprehensive planning? Aisha?
Comprehensive planning is the same as to say general planning.
Yes.
So comprehensive planning is a type of economic planning whereby all sectors are kept into consideration.
All sector of the country can be considered when the government's planning. Another? Rafaeli?
Comprehensive planning is a type of economic planning which includes all sectors found inside the economy.
Yes. So we said that comprehensive planning is a type of economic planning which involves all sectors of the what? The economy. All sectors of the what? The economy taken into the consideration. Central what? Central government. For instance,
Kazima ni shule mchanganyiko, wanafunzi wavulana.
Betha ni classmate wangu. Katika upande wa ushirikiano ni yuko vizuri kwa kweli, kwa sababu yeye ni socialized, yupo charming, wala hata so selfish.
Kuhusu chakula, ni mtu ambaye amependa akiwa kuchanganya chakula cha shule kidogo, lakini pia atanunua chakula kwa kina Mama Ima. Wanakuwa wanachanganya changanya kidogo, labda unanunua mboga ya kununua, alafu unachukua ugali wa shule unachanganya changanya kidogo, alimradi maisha yanaendelea mbele.
Niseka. Katika watu ambao nimezunguka kote kushoot video, je, kuona Kisali.
Sisi tumeokoka, tuna dhambi lakini bado Yesu tunampenda.
Shindwe. Mwambie hivi na ubebe mzigo wako.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anachanganya kwa kweli pia. Kwa wanakula jikoni niseme na lakini pia huku kwenye kununua kidogo hivyo hivyo unachanganya kwa ajili ya kusaidia ule mlo uweze kwenda.
DH, fika DH naambiwa huku ndo DH, kuangalia ka DH ni kadogo compare na shule niliyotoka, maana kule shule niliyotoka tulikuwa tunakula DH, mle kulikuwa kuna table. Lakini siku nimefika kule naambiwa hamna cha table wala nini, na kweli kuingia hivi kuangalia hamna table. Nikabaki tu nashangaa nikasema Sasa kwa sababu gani? Wakaniambiaje kwa sababu hapa ni wanafunzi wengi ukizingatia form 1 hadi form 6. Pia chakula cha kule DH sikukipenda kivile, maana tuseme kweli, yani ukizoea kitu private, ukija kwenda nani shule za government unakuwa yani hujazoea. Kwa kama kawaida kipindi chenyewe maharage, siku zingine tunakula usiku ugali, yani nilifika siku yenyewe ilikuwa siku ya ugali, Jumanne, ugali na nyama. Nimefika kule nimechukua ugali na nyama, kula hivi yani ilikuwa kama vile vinanishinda, lakini nikasema ni maisha inabidi nifanyeje, nipambane nayo. Nikala hivyo hivyo, maana nikisema nisipokula nitalala na njaa. Kusema kweli, yani nilipofika pia DH sikufurahi sana kivile.
Ni aje? Umefunga ngapi? Cha ngapi leo? Cha pili? Jamaa tumeanza jana leo. Unafunga zote 40? Haujanywa chai wewe? Au umegusa tu umefunga kidogo? Okay. Atampaje hapo wewe?
Besa, yani Besa akosi, labda akose leo. Besa leo una nini? Besa tulia.
Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Baba yetu uliye mbinguni.
Betha John yeye ni mwanabaraza mpaka saizi, ambaye yeye waga kwanza amejaliwa na Mungu kuwa na ule uwezo wa kujituma, uwezo wa kusaidia wenzake na uwezo wa kushirikiana na wenzake. Alikuwa ni mwanakwaya na sauti nzuri, waga anaimba, anajitahidi kuwahamasisha wenzake kutoka kule bwenini kuja kwa ajili ya mazoezi, na vile vile anajitahidi katika vipindi vya dini, waga anajitahidi kutoa masomo, na vile vile pia anashirikiana na wenzake katika vitu mbalimbali katika kusaidia baraza, japo waga wakosi mtu kama kawaida ya mtu kwamba hawezi akakosa mapungufu, kwamba na yeye anakuwaga anajikuta wakati mwingine anapitiwa na makundi, anakuwa anachelewa katika vipindi vya dini, lakini kwa kawaida au kwa ujumla tu mwenendo wake ni mzuri katika dini. Amejitahidi sana katika kujenga baraza mpaka hapa tulipofikia.
Kubwa sana tukashiriki sisi pasipokuwa na padri.
Alafu ni jambo la kusikitika kwa kuwa tutakuwa tumemisi vitu ambavyo angekuwa ametuletea. Mapendo sana.
Daima sana.
Leo ni Jumatano nzuri ambayo tunaenda kushiriki neno la Mungu ambalo linasema funguka. Mmesikia huko nyuma? Funguka. Mapendo.
Daima.
Neno la Mungu linasema funguka. Sasa kule kufunguka sio mlango, yani linamaanisha sisi kufunguka, kufunguka kule kwa kuongea. Kwa wale wenzangu kuna yale maneno ambayo hayajasanifishwa. Unaweza kusema lopoka. Mapendo. Ulopoka, yani kufunguka maana yake ambayo mimi nimeiona, nimekaa nikajadili nikasema ni kile kitendo au hali ya mtu kuweza kutoa, kuelezea, kuuliza au kuomba.
Uwezo darasani anajitahidi kwa sababu amekuwa akifanya mabadiliko kadri siku zinavyozidi kwenda. Kipindi yuko form 5 alikuwa na uwezo wa kawaida sana, lakini kwa sasa hivi form 6 hususan matokeo moko amejitahidi kwa sababu matokeo yake ni ya viwango vya kati.
Uwezo wake kitaaluma ni ulikuwa wa wastani na ni mtu ambaye anapenda masomo yake. Kila mtu huwa ana tabia kuchagua masomo fulani fulani, na yeye pia alikuwa na masomo yake.
Kwa upande wa masomo yote anafanya vizuri, lakini kunakuwa kuna best somo ambalo mtu anakuwa analipenda. Kwa upande wake Betha John anapenda sana somo la history, ndio waga naonaga kuwa na score higher mark.
Akiwa bwenini ni mtu mwenye tabia njema, ana mashirikiano na wenzake, alikuwa anashirikiana na walimu vizuri, ni mtu ambaye
Betha ni roommate wangu, ni dada ambaye nimekuwa tunakaa chumba kimoja tangu tulipofika hapa form 5 shule ya Kazima Sekondari. Kwa jinsi nilivyoishi naye Betha, namfahamu kama ni mtu mmoja mkimya sana. Yaani huwa hana ile ya tabia ya kuongea mara kwa mara. Kwa hiyo yani yeye huwa anaongea mara moja moja sana. Na wakati mwingine anaongea kitu kwa kuchekesha, halafu wengine mtabaki mnacheka, lakini yeye anakaa kimya. Na upole wake sio upole ule wa ukorofi, yani ndo the way tu alivyo kwa jinsi nilivyomzoea, yani ni mtaratibu sana.
Jamani, hapa ndo bwenini kwetu. Bwenini kwetu panaitwa Mkwawa. Dom yetu tunalala dom ni la form 6. Na hapa ndo kibu kwetu. Hapa analala rafiki yangu anaitwa Ruja. Huyu hapa ni academic yetu anaitwa Esther. Hiki ndio kitanda cha Ruja. Hapa ni kitanda cha Esther rafiki yangu. Hapa ndio kitandani kwangu napolala mimi, nalala juu. Hapa analala Odilia. Wanasema watu ni pacha wangu, maana wanasema tunafanana naye, lakini maybe tunafanana naye, hebu nione. Kwa kweli inaweza ikawa tunafanana naye jamani. Hapa pia tunalala, yani hii cube yetu hapa wote ni Wasukuma, yani ni Sukuma camp, yani wote tunapenda kusaidizana, tunasoma pamoja, maana tunashare geography. Wote hapa mimi ni HG, tunashare geography na HG, wanakibu wenzangu wanasoma HGL. Tunaishi kusema kwa tunaishi vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na pia tunakumbushana, yani kwa jambo la kusali tupo mbele. Na dada yangu hapa ndo ane tu direct kwamba tufanye hivi, tufanye hivi. Kwenye mambo ya kusali hayupo nyuma. Nampenda sana Daruja. Maana
Siku nimefika mara ya kwanza hostel, nimepelekwa hostel. Nikakuta vitanda vimejaa, watu wanalala wawili, watatu, wameunganisha vitanda, wengine wanalala wanne. Sikufurahishwa kabisa na mazingira hivyo, nikakumbuka hapo level mbona tulikuwa tunalala free. Lakini nikasema acha tu nifanyaje, nipotezea ni maisha tu. Nakumbuka siku yenyewe nikapelekwa kwenye bweni la form 4. Na nilivyokuwa mgeni form 4 wale walikuwa mcharuko sana, yani wale madogo walikuwa mcharuko kweli. Yani nilikuwa nawaangalia kusi ugeni, nilikuwa naangalia kweli wanaongea. Walikuwa waongeaji kusema kweli. Ni darasa kina Guzali, walio kina Guzali. Nikapeleka hilo bweni. Nimefika siku yenyewe nikaambiwa kulala na mdada fulani alikuwa anaitwa Mariam. Ndio nikapangwa kulala naye. Kafika hivi kanyanyua godoro langu katupia chini.
Nikakumbuka kuna rafiki yangu mmoja aliniambia ukifika mtafute mdada fulani yupo form 6 anaitwa Martha Fanueli. Ikabidi nipande huku juu nikaja kuwaulizia form 6. Yaani nilivyokuwa nawaulizia hadi wenyewe wakawa wananicheka maana nilikuwa yani mpole kama vile yani tuseme kama sijui katoto kadogo, yani sijui ka wapi. Nauliza jamani mnafahamu Martha Fanueli? Wakasema ndio, wakanielekeza. Ndio akafika akanisaidia, akachukua godoro langu, akalipeleka kwake, akabeba na vitu vyangu akavipeleka kwake. Siku yenyewe nikalala naye. Nililala naye kama kwa muda wa siku 3. Yaani kile kitu kilichokuwa kinanisumbua hasa ni kule bwenini, maana mazingira kule bwenini yalikuwa sio mazuri kivile. Ndio nililala naye kama vile siku 3, siku ya 4 ndio tukaletewa vitanda. Mabweni ya form 3 wakapanga vitanda vizuri, ndio tukaingiza vitanda, ndio tukapata vitanda siku ndio nikaanza kulala. Nakumbuka nililala peke yangu siku 3. Siku ya 4 tena akaja ni rafiki yangu niseme nimesoma naye olevo, naye akakosa kitanda, ikabidi niwe nalala naye, ndio tukawa tunalala naye wawili. Ilipofika temu ile ya mwezi wa kwanza, ile wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, form 6 wakamaliza, ndio tukapata vitanda sasa kule kwenye bweni ya form 6. Ndio hadi sasa hivi nashukuru Mungu tunalala vizuri.
Shuleni katika kuhitimisha au kuhitimu kidato cha sita kunakuwa na mahafali mbalimbali. Kuna mahafali ya dini, ni kama tunavyoona alishiriki mahafali ya dini katika kuhitimu kidato chake cha sita hapo Kazima Sekondari, wanachangamana na wanafunzi wa shule nyingine. Lakini pia katika mahafali ya shule wanakuwa wenyewe shule ya Kazima, sio kama mahafali ya dini ambapo wanakuwa wamechangamana na wanafunzi wengine katika shule mbalimbali. Katika mahafali ya shule pia ameshiriki kama anavyoonekana hapa, anahitimu akiwa na furaha kuhitimu kidato cha sita, maana kwa kweli sio jambo dogo.
We have season in the sky, but for all time is gone like a season double time. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time. Goodbye to you, our trusty friends. Since we are light here up now, we are going to leave. You show us things we never knew. We hope to show our great love. We pray to God to bless you all. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time. Goodbye to you, our trusty teachers. Since we are light here up now, we are going to leave. You taught us things we never knew. We hope to show our beauty love. We pray to God to bless you all. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time. We had joy, we had fun, we had season in the sky, but for all time is gone like a season double time.
Asanteni sana kidato cha sita. Kwa kweli wameimba, zile sura zilikuwa zinasikitika kwamba jamani, kweli tunawaacha wanafunzi wenzetu, walimu wenzetu, lakini ni katika furaha tu kwamba sasa tunapiga hatua ya kwenda chuo kikuu.
In a bando, I don't wanna look like. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like. Chap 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 chap, look like you. No, I don't wanna look like you. Look like you. Chap chap in a bando, I don't wanna look like. Chap chap in a bando, I don't wanna look like you. In a bando, look like you. Chap chap in a band, chap chap in a band, chap chap in a band, chap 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 in a band, chap chap in a band, chap chap in a band, chap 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 chap. Chap chap in a bando, I don't wanna look like.
Nasema kwanza zima kisha nirudisha kuna mtu mzima hivyo sirudi kivo. Sasa twende kibega mkono kama unalega hata kidogo shega mikono kama tega tuambia kwetu usiku kuku mchana ukimoa usicheze mpeko jivalishe ndara sasa bongo nipe kidogo.
Leo nina furaha kubwa sana kwa sababu leo ni sherehe yangu ya kuhitimu form 6, ni sherehe ya dini. Hii ni sherehe kubwa kupita zote, maana namshukuru Mungu kunijalia kwanza tangu darasa la kwanza mpaka kufika form 6. Namshukuru Mungu kunijalia kuhitimu.
Pilika ni nyingi. Leo ni siku ya kufanya usafi leo. Na hapa kama unavyoona leo kuna usafi wa kusafisha madawati na madarasa na kupanga na kupewa namba. Kwa hiyo ni siku muhimu sana.
Ipo jirani na reli katika kata ya Cheo. Ukishafika utaiona shule ya Kazima. Ukishafika utaiona shule ya Kazima. Kazima ni shule.
Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa, wanasema leo ni siku yake ya kwanza mtihani wa mwisho, na leo ataanza na mtihani wa wanaita general study na pamoja na mtihani wa hisabati. Ni siku muhimu sana katika maisha.
Baba na Mungu wetu uishiye mahali pa siri juu mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Mungu Mwenyezi. Tunakabidhi kaka zetu na dada zetu wanaenda kuanza mitihani ya siku ya leo. Ee Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuondolea hofu iliyozidi kipimo Mungu Mwenyezi. Ukaweze kuwakinga na mwovu shetani ambaye anaandama popote pale ili aweze kuangamiza Ee Mungu Mwenyezi. Baba, tazama waliosoma tangu walipokuja hapa shuleni. Ee Mungu Mwenyezi, tunaamini kuwa yanatosha kujibia mitihani yao. Tazama Mungu Mwenyezi, ukaweze kuwa pamoja nao, ukaweze kuongoza Baba Mwenyezi, ili hata wakifaulu mapenzi yako yaweze kutimiza Mungu Mwenyezi. Tazama ukaweze kuwakumbusha yale yote walioweza kuyasoma. Mungu Mwenyezi, najua wengine wameanza kuwa na wasiwasi, Lakini tazama, kwa jina lako tunaamini kuwa atakapoingia katika chumba cha mitihani, Mungu Mwenyezi ataweza kujibu kama inavyotakiwa katika mitihani yao. Baba, tazama, tunakabidhi sasa mikononi mwako, ukaweze kuangaza, ukaweze kuwapa mwanga wa Kristo, ili chochote kile watakachokuwa na kijibu kiwe ndicho sahihi katika majibu yao. Baba, tunaomba na kuamini, tukiamini kuwa kupitia jina la Kristo mwana wako aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi, wataweza kufaulu kupitia jina la huyo Kristo. Bwana, twakuomba.